Bwana, hii ni AyoTV na millardayo.com. Jina langu naitwa ALLYDREMZ TZA na sasa hivi naripoti kutokea katika mkoa wa Kigoma, maeneo ya Sido. Unaambiwa bwana, hakuna kazi ya mwanaume, kazi zozote hata wanawake wanaweza kufanya na mambo yakaenda sawa. Nimekutana na mama ambaye anafanya shughuli ya ufundi seremala. Ilikuwa si kawaida sana au kuona mama wanafanya shughuli hizi ngumu na mambo mengine mengi anayafanya kupitia hizi kazi ambazo anazifanya, anatengeneza vitanda, masofa na vitu vingi ambavyo vinahusiana na ufundi seremala. Nataka nipige naye story atueleze historia yake ya maisha kidogo ndani ya ufundi huu na amewezaje kumudu kazi hizi ngumu, na yeye ni mwanamama na ana umri mkubwa sana ukimwangalia, lakini anaweza kupambana na kuweza kukamilisha vitu ambavyo anaweza kuvitengeneza ndani ya mkoa wa Kigoma hapa. Hii ni AyoTV na millardayo.com. Habari mama?
Habari ni nzuri kabisa, kwema kabisa.
Kwema? Pole na kazi.
Asante. Mimi naitwa Rehema Rajabu Sufiani, niko hapa Sido kama mjasiriamali. Nafanya hizi kazi za useremala aina zote, iwe milango, iwe kitanda, iwe stuli, iwe kabati. Kazi hii zamani ilikuwa ikiitwa kazi ya wanaume, lakini kwa sasa hamna kazi ya mwanaume wala ya mwanamke, hapa ni kazi tu. Kazi hii imeniwezesha kusomesha watoto. Kazi hii imenisababisha niweze kulea familia na kuishi bila shida. Kwa hiyo nawahamasisha wakina mama wenzangu wajitokeze kwa wingi kuchangamkia fursa hii ya kazi ngumu za kina baba leo zinafanywa na kina mama.
Umesema una miaka mingapi kufanya shughuli hii?
Na miaka 5.
5.
Ndio.
Okay, ugumu wa mwanzo ulivyoanza kufanya, yani kujifunza hizi kazi hizi, ilikupa ugumu gani? Maana tumezoea wanaume wengi ndio wanafanya kazi hizi, na wewe kwamba kwa mwanamke wa kwanza hapa kwa Kigoma watu wameshangaa sana.
Kweli mimi watu walishangaa sana na walistaajabu, ukiniangalia umri wangu ni mkubwa, lakini nimeweza kupambana. Na mafundi wengi ni vijana wadogo, lakini haikujalisha, mimi nilipambana na wao bega kwa bega, mkono kwa mkono, mpaka nikafanikiwa kuzoea shughuli hizi na kujiona niko kawaida na bila uchovu wowote kama unavyoniona.
Okay, kwa kawaida sana tumeona kwamba vijiweni wa baba au wa kaka kuna lugha zao ambazo waga wanaongea hata kama kwenye vijiwe vya bodaboda, hata kwenye maufundi hivi. Wewe umewezaje, una umri mkubwa, umewezaje kukaa na vijana kumudu lugha zao?
Mwanzoni ilinipa shida, lakini baada ya muda kuzoea na kufanya kazi pamoja, kubeba, kushika, kukata, mambo yakaenda vizuri tu, nikawazoea na wao wakanizoea kwamba mama yetu huyu, mama wa Sido, mama fundi. Kwa hiyo tuko pamoja, tunafanya kazi pamoja na bila shida.
Kazi zako unazifanyeje?
Kazi zangu mimi nazifanya kwa utaratibu. Naweza nikaamua kama leo unavyoona hapa nakata kitanda na kukigonga. Leo ni kazi ya kitanda tu. Kazi hizi napanga ratiba yangu mimi. Leo nifanye kitanda, kesho nifanye stuli, au wiki ijayo nifanye kabati. Utaratibu kama huo.
Na una ofisi maalum
Ofisi maalum ninayo kama unavyoona hapa, tayari niko ofisini.
na vifaa?
Na vifaa kama unavyoona hapa ni karakana. Vifaa vinajionyesha.
Ni watu gani ambao unapokea sana oda zao?
Napokea oda sana kwa wakina mama, wakina baba, jinsia tofauti na umri tofauti kulingana na mahitaji ya mteja anavyotaka. Tunapokea hata oda ya viti vya shule tunatengeneza, viti na meza vya shule wakati wa msimu tunatengeneza. Kwa hiyo tu tunajikita tu, sio sehemu moja. Kila kazi inapotokea, iwe kitanda, iwe meza, iwe nini, tunapata. Na tukimkosa mteja tuna vitu vyetu binafsi ambavyo tunatengeneza, tunateleka.
Kwa hapa Kigoma hapa Sido ni wanawake wangapi wanafanya kazi hizi?
Mwanamke anayefanya kazi hizi ni mimi peke yangu.
Tumezoea kwamba katika kazi kuna changamoto nyingi. Kwako tuambie changamoto ambazo zinakukabili ukiwa unafanya kazi hii.
Changamoto ni nyingi. Kwa mfano, unaweza kuwa na oda ya mteja ukawa umemwahidi kwamba siku fulani njoo uchukue. Ndani ya zile siku ukawa kuna shida ya umeme. Shida ya umeme ikitokea, ina maana kila kitu kinakuwa stranded, kwamba kazi hazifanyiki kwa sababu umeme hakuna. Kwa hiyo ile ahadi ya mteja ulivyomwahidi na tatizo ya changamoto ilipotokea inakuwa ni ngumu kidogo. Kwa hiyo kunakuwa na mtafaruku kidogo wa kutokuelewana.
Okay. Kwa miaka sasa hivi ni miaka 5. Sasa hivi unaishi na mume au ni wewe tu na familia tu ya watoto basi?
Naishi mimi na familia na mama yangu.
Na mama yako.
Ndio.
Miaka 5 sasa hivi unafanya kazi hii. Vipi mafanikio yake? Unajivunia nini kupitia kazi hii kama mwanamke?
Mimi kama mwanamke kufanya kazi hii najivunia kwamba nimesomesha watoto kweli wanaendelea vizuri na wako elimu ya juu. Kwa hiyo kazi hii naipenda. Yaani nawahamasisha na wenzangu wajitoe kwa hali na mali kufanya kazi hii. Ni kazi ambayo ina mafanikio kwa kweli. Naweza kuishi bila shida.
Kwa mwanzoni haikukupa tabu labda kupata ushirikiano kwa watu kabla yani ulivyoanza, kwa sababu wewe ni mwanamke, mtu anaona wewe mwanamke legelege huyu, haikukupa tabu?
Tabu nilipata kwa sababu nilikuwa naweza kukaa juani toka asubuhi mpaka jioni nikifanya finishing ya vitanda. Of course unatumia nguvu, mikono inakuwa migumu, na kweli ni kazi ngumu. Mwanamke tu hivi hivyo hawawezi, ni wachache.
Na kazi hii labda ulijifunza kwa mtu au ulienda chuo au ilikuwaje?
Kazi ni through experience.
Experience mtaani mtu alikufunza?
Ndio nilikuwa mtaani na hatimaye hapa SIDO, yani ni experience, long experience.
Na elimu yako?
Kidato cha 4.
Cha 4. Bwana, ni kazi ambayo anafanya mwanamke huyu, tunamuita mwanamke shujaa ambaye ameamua kufanya shughuli hii kama ajira kwake. Ameamua kuwa anatengeneza vitanda, na hapa kwa Kigoma maeneo ya Sido ni maarufu sana kwa mafundi wamekusanyika maeneo haya, na yeye kuwa mwanamke wa kwanza kufanya hizi kazi. Nataka nizungumze na baadhi ya mafundi au vijana wake ambao wanafanya kazi hapa hapa ofisini kwake, wanafanya kwa ushirikiano. Nataka tuzungumze nao, watueleze ushirikiano wanaompa mama huyu. Wewe kwanza hauna labda kijana ambaye anakuwa anakusaidia? Tumeona kwamba labda kunakuwa na mafundi, lakini kuna wale mafundi wadogo wadogo ambao wanajifunza. Wewe unao?
Huyu hapo kijana Toma, huyu hapo.
Ndio umemfundisha? Umemfundisha?
Ndio.
Umeshafundisha vijana wangapi wewe toka kwanza?
Mimi toka nianze kufundisha vijana kama watatu wanne, na mmoja wapo ni huyu hapo.
Na ulipaji, yani wanalipa au unawasaidia?
Hapa mimi nawasaidia, tunatoa elimu bure tu. Ila yeye anachangia tu asilimia kidogo tu, kama vile chakula na vitu vidogo tu kama vile usafi, vitu ambavyo ni vya kawaida tu.
Na baadaye akishamaliza hapa anaenda kujitegemea kufungua ofisi yake.
Ndiyo maana yake.
Okay, nataka nizungumze sasa na fundi huyu kidogo. Inakuwaje?
Safi safi.
Naona umetupia barakoa fresh kwa ajili ya kujikinga ugonjwa huu.
Babu, unajua tena
Safi sana. Bwana, uanze kujitambulisha majina yako, tuambie unaitwa nani?
kwa jina tunaitwa Thomas Lazaro, ni mkazi wa Gungu, mfanyakazi wa SIDO.
Na tueleze sasa namna unavyofanya kazi na mama. Tumeona umri wake mrefu, lakini nyie ni vijana. Mnafanya naye kazi yaje sasa?
Huyu bana, huyu ni mama yetu. Yaani kiufupi kama mimi ni kama mzazi wangu, kwa sababu tuseme ni kama amenilea kwa staili ya kifundi. Yeye ndo amenifunza ufundi, alinikaribisha hapa, ambia mwanangu njoo hangaike. Tukawa tuko naye hapa, tumefanya naye kazi nyingi. Changamoto za hapa na pale zinakuwepo. Lakini Mungu saidia, tumeishi vizuri, tunafanya kazi vizuri na maisha yanaendelea. Najivunia sana mama yetu kuwa hapa kwa sababu ni misaada mingi sana tunaipata kupitia kwake. Na asilimia kubwa anatuwezesha sana kutupa kazi muda ambao unakuwa hatuna kazi. Kuna jikuta tunafanya kazi, tunalisha familia zetu vizuri.
Naitwa Amerikioli John Kayanda Mabuye, mkazi wa hapa Kigoma.
Okay. Tumeona mama anafanya shughuli hii. Labda wewe kwa experience yako ndani ya ufundi, kuona mwanamke anafanya kazi hii hizi kwa mkoa wa Kigoma, unaweza kuongea nini? Neno gani ambalo unaweza kuongea kuona mwanamke anafanya kazi hizi?
Kwa kweli nampongeza sana, ni wachache sana. Naweza kusema nimeona ni mmoja tu huyu, na wengine japo wapo wapo, lakini nampongeza sana, amejitahidi kweli. Tuko naye siku nyingi. Alinikuta SIDO nikiwa fundi, basi tumeendelea endelea naye vizuri, chukua mafunzo hapa hapa, basi nameelewa na vijana wake wengine wameshawafundisha safi.
Nini sasa labda neno ambalo unaweza kusema kwa wanawake ambao wako majumbani wakini kwamba hizi ni kazi za wanaume, hizi ni kazi za wanawake, unaweza kuambia nini?
Wasiogope. Yaani hakuna kazi ya mwanaume kwa sasa. Yaani akishaelewa tu akaweka kitu kichwani, fanya kazi. Hakuna kazi ya mwanamke sasa hivi. Yaani kina baba, mama, njoo tufanye kazi. Heshima ipo na tunapata hela na wanapata hela.
Mimi nashukuru sana kwanza wewe kunitembelea hapa na kuniona sehemu mahali nilipo. Mimi nachoomba serikali inisaidie, wajasiria, watu wakubwa wenye uwezo mbalimbali ni pamoja na serikali inisaidie kuniwezesha katika kimtaji, iniwezeshe kunitafutia kazi mbalimbali ambazo zitakuwa ndani ya uwezo wangu ili niweze kuinua kipato na kujiendeleza zaidi na kutoka hatua niliyoko na kwenda hatua nyingine. Hivyo naiomba serikali hii ya awamu ya 5 iweze kuniwezesha na inione kama kweli nimejitoa, na serikali naomba inisupport ili niweze kupiga hatua mbele zaidi. Na nawaomba pia matajiri au watu tofauti wenye uwezo tofauti tofauti pia nao wanisaidie, wanione jinsi gani mimi nimejitoa, na wao naomba wanisupport, na serikali yangu ya awamu ya 5 naomba pia nisupport.
Huwa unaamka saa ngapi kuelekea kazini, kuja kazini
Naamka saa 12 kila siku.
na kurudi nyumbani?
Narudi jioni saa 1, saa 1:30 mpaka saa 2.
Nani anapika sasa?
Anapika mama yangu.
La mwisho basi malizia namba yako ya simu, mtu ambaye anaweza kuhitaji mawasiliano yako ili aweze kukupata kwa urahisi.
Asante. Namba yangu ya simu ni 0752 87 73 14. Naitwa Rehema Rajabu Sufiani.
Bwana, hii ni stori ya mwanamama Rehema anayefanya shughuli zake kutokea hapa mkoa wa Kigoma, maeneo ya Sido. Yeye ameamua kuwa fundi seremala na ilikuwa watu wanashangaa sana kumuona mwanamke akifanya kazi hizi za kutengeneza vitanda, kutengeneza makochi na vitu vingine vingi. Kwa kawaida kwa mkoa wa Kigoma ilikuwa ni kama ajabu fulani, lakini yeye ameamua kufanya kama kazi inayomuingizia kipato. Hii ni AyoTV na millardayo.com. Jina langu naitwa ALLYDREMZ TZA. Nyuma ya kamera ni Hemi Paris.